Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Pembeni kama unavyoshuhudia ni wananchi wengi ambao wamefurika katika mkutano huu ambao ulikuwa unahusiana na wao kupata mustakabali wa kuhusiana na hizo taka zinabebwaje na kiwango gani ambacho kinastahili wenyewe wakitoe ili kushughulika na swala la mazingira kabisa. Lakini moja kwa moja tupo na wananchi, na wananchi pembeni wana mengi sana ambao wanataka kumueleza mtazamaji wa Judges Media, lakini bila hiana sisi tunakuletea mahojiano moja kwa moja wananchi katika maeneo ya Keko hapa jijini Dar es Salaam, lakini hapa ni Temeke. Jina langu ni Theophil Mbuna. Karibu sana mwananchi kutoka Keko Machungwa. Habari yako mama?
Njema, marahaba, mzima.
Shikamoo. Pole sana na kazi.
Nashukuru, asante.
Nakuona katika eneo hili ambapo umekuja kushuhudia na kupata mustakabali wa madai yenu ambayo mnahusiana na masuala ya ubebaji taka katika eneo hili. Baada ya kufanyika mkutano, nini kimetokea na makubaliano gani yamepatikana hapa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, maana ilikuwa ni kero ambayo imetuumiza, ina mwaka wa tatu tumekandamizwa, hatuwezi kusikilizwa, tukashangaa hata serikali ya Magufuli haiko hivi. Hawa watu wa chini huko anawaangalia, lakini tunaamini kupitia vyombo vya habari kama hivi itamfikia. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa wale ambao wamesimama, viongozi ambaye kama afisa tarafa wa kata ambaye amesimama katika zamu yake na kulisimamia jambo hili. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi au wananchi wachache ambao wamesimama wakizisoma sheria ambazo zimetufanya tumeonekana kwamba kwa kweli tuko vizuri kama wananchi na hatutakandamizwa tena kuanzia sasa. Kwa kweli kila mmoja ataitambua sheria yake na haki itatendeka katika hili.
Okay, umeyapokeaje maamuzi ya kikao hiki?
Mimi namshukuru Mungu nimepokea vizuri kwa sababu haki imetendeka, kwamba wanaenda kuyatendea kazi, wataturejeshea mrejesho baada ya mwezi mmoja. Na pia wapo watu ambao wataandaliwa wachache, na naamini mimi ni mmoja wapo kwa sababu ndio watu ambao tuliandika barua, tulijiteuliwa na wananchi kwamba tuwakilishe wananchi. Kwa hiyo tutakwenda kupeleka hoja zetu na tunaamini kwamba tutatendewa kazi na mambo yataenda vizuri na tuendelee kuishi kwa amani kama Keko yetu, kama taifa yetu lilivyo.
Nyinyi kama wananchi, ni pendekezo gani ambalo mlikuwa mmeliandaa baada ya kuandika zile barua? Malalamiko yenu hasa yalikuwa ni yapi?
Yalikuwa ni kwamba tozo ya taka iliyokuwa inakusanywa ilikuwa ni kubwa, lakini pia risiti hazikuwa za mashine, lakini pia kulikuwa na ukandamizwaji. Mtu kidogo hajalipa anakamatwa anapelekwa ndani. Mimi mwenyewe nimeshawahi kulazwa ndani nikaambiwa nitoe 200,000 pale mani.
Sehemu gani ambapo mlikuwa mnahisi hakuko sawa mpaka malalamiko haya mnaleta kwenye media na kuwapeleka kwa mkuu wa wilaya pamoja na ngazi husika?
Malalamiko haya tuliyapeleka kwanza mwenyekiti wa mtaa, hakuyatendea kazi, tukapeleka kwa diwani hakutendea kazi, ndipo tukaona kwamba hii ngazi ya chini haitatusaidia. Baada ya kutoka ndani ndio tukapewa ushauri kwamba muone mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukamwona, tukaandika barua yetu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akarudisha majibu kwa kumwandikia mkurugenzi mkuu kwamba litendee kazi. Baada ya kupewa ile mkurugenzi mkuu kwamba atende kazi, mpaka leo tujapata majibu. Tukaandika barua nyingine kwa mkuu wa wilaya ili kumkumbusha barua yetu, na kopi tukapeleka kwa mkuu wa mkoa, tukapeleka TAMISEMI, tukapeleka kwa huyo mkurugenzi na tukapeleka kwa diwani na kwa mbunge wa Temeke. Ndipo sasa wakaamua kuchukua hatua ya kuja hapa, lakini walikuwa wamenyamaza kimya.
Asante sana. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Gloria Mtulia au Mama Hashim.
Okay, kama umemsikia Gloria Mtulia ambaye ametoa maelezo yake, na moja ambapo anasema ni kuhusiana na uzoaji wa taka katika eneo hili ilikuwa ni kuhusiana na tozo ambalo wanadai ni kubwa sana na aliendani na hali ya maisha yao pamoja na mambo ambayo wamedai wenyewe. Lakini pembeni yupo mama mwingine na yeye atatuambia jina lake kwanza, ajitambulishe, alafu atatuambia baada ya mkutano huu maamuzi yaliyotolewa ameyachukuliaje au ameyapokeaje. Karibu sana mamangu.
Kwa jina naitwa Agnes Majengo, au ukipenda unaweza ukasema Mama Rede wa Keko Machungwa. Kwa kusema ukweli, kwa huu mtaa wa Keko Machungwa sidhani kama unajulikana kwa rais anavyokaa, anaujua kabisa kwamba kuna mtaa unaitwa Keko Machungwa. Na kama anajua kama kuna mtaa Keko Machungwa, ajue sisi wananchi wake tunateseka, tunaumia kwa muda mrefu mno, tunadidimizwa, tunakandamizwa, tunaburuzwa. Hakuna sehemu ya kupeleka malalamiko yetu tukasikilizwa vizuri.
Kero yenu ilidumu kwa muda gani?
Kero yetu ilidumu kwa muda mrefu sana mpaka leo ambayo tumeambiwa kwamba tusubirie kwa muda wa mwezi mmoja ndio itakapokuja kupewa majibu.
Matarajio yenu ni nini baada ya mwezi mmoja, mtasikilizwa au itarudi ile ile?
Sisi tunasubiri kama tutasikilizwa na majibu tutakayepewa, kama tutaendana nayo vizuri, Basi hatutakuwa na kero nyingine yoyote, au kutakuwa na kero zingine, au kama tutajibiwa ndivyo sivyo, basi tutabidi kwenda ngazi za sheria juu zaidi.
Mmekuwa na madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa na watu wengine ambao wanaweza kutatua kero zenu. Mnawatumiaje watu hao au ngazi hizi ambazo zinashughulika moja kwa moja na wananchi?
Kama alivyoongea mwenzangu aliyepita, ndio hivyo hivyo tulivyokuwa tunawatumia kwa kusema ukweli.
Okay, asante sana. Okay, mzee wangu, na wewe ulikuwa ni mmoja ambao umehudhuria kikao hiki au mkutano huu. Moja ya maamuzi ambayo yametolewa ni kero yenu ambayo mnadai ya kupunguziwa tozo la taka au ubebaji wa taka au uzoaji wa taka katika eneo hili. Msubiri ndani ya mwezi mmoja mtaenda kushughulikiwa. Maamuzi haya umeyapokeaje?
Maamuzi haya nimeyapokea vizuri, lakini huo mwezi mmoja tunasubiri ili huo mchakato ufanye, ili wananchi wa Keko Machungwa wakazi ili wapate jibu sahihi. Na ili kero tulifuatilia sana, mwandishi habari. Sisi, mimi ni mmoja wapo katika kufuatilia hii kero. Tumepeka barua kwa mkuu wa wilaya. Baadaye akatoa mregesho, akampelekea barua nani huyo mkurugenzi. Mkurugenzi akalitoa tena hiyo, kwa kweli si kazi yake, akampa yule bwana mazingira. Sisi tukaitwa pale, lakini tukaona kwamba yale mazungumzo anatuambia wale mabwana wanapiga chenga, kwa sababu ile chenga walikuwa wanapiga hawa wanahusiana, wanapata kipato fulani katika ili jukwaa, unaona? Na ndio sababu wale hawakuchukua nani. Sasa baadaye tukaona kama ili swala linazidi tunadidimizwa, tukaandika barua nyingine tena ya kumkumbusha mkuu ya wilaya. Nakala tukapeka, kuna mimi mmoja hapo tuliitwa polisi kama watu 7. Tulipewa barua tukaitwa polisi Kilolodi, tukaonekana kwamba sisi ni wachochezi. Yaani hawa waliingiza katika siasa kwa sababu wana mazambi yao, wakaona tukipindua siasa hawa mabwana wataumia jela. Lakini sisi tulivyokwenda kule tumejieleza, baada ya kutoa barua ya mkuu wa wilaya ikabidi pale tufanyeje? Tuambiwe kwamba hili swala sio la nani. Baadaye hapo hapo tulipopeka hii barua sasa ya mwisho, ndio maana leo unaona kikao kimefanyika hapa. Tulipoandika barua kwa kumkumbusha, tumeandika barua ni kali sana. Tukapeka kwanza nakala kwa mkuu wa wilaya, tukapeka nakala kwa OCD, maana sisi tulikamatwa tunaonekana wachochezi, tukapeka kule kwa OCD ili aelewe ile swala. Tukapeka barua kwa mkurugenzi wa manispaa, tukapeka barua TAMISEMI, tukapeka barua tena kwa mkuu wa mkoa, tukapeka barua kwa diwani. Unaona, barua kama ni 7. Ndio maana umeona tangu tupeke hizo barua, ndio maana wameshtuka zile, kuona zile sehemu tulizopeleka ni nzito kuliko wao, na ndio sababu leo wameitisha mkutano wa wananchi. Bila kuandika ile barua sisi ya kupeka kule, haya mambo ingekuwa hivi hivi, watu tena watu wanatishwa.
Zaidi ya kero hii ambayo mlikuwa nayo au ambayo imesemwa hapa, kuna kero nyingine ambayo mnayo?
Kuna kero moja naweza nikasema kero hiyo hapa kwenda kituo nani hii hapa serikali ya mtaa hapa, mtu anapokuja kama hakulipa hela taka kipindi kile hapewi huduma. Hilo Hahudumiwi kwa kuwa wewe ukutoa hela taka.
Hahudumiwi.
Lingine hapa hapa wanakamata watu wanapiga bakora hapa mpaka inafika hatua unamwonea imani hapa hapa.
Kwa kosa gani sasa unachapa bakora?
Yaani wanachapa bakora, yani hicho bakora kwamba kama ukutoa polisi, mtu anapelekwa polisi. Ukija hapo na polisi umlipe shilingi 10,000. Sasa mimi ni polisi nimemtuma mimi hadi kunikamata. Mpaka mimi
Nani anakuchapa bakora?
Hapo wanachapa au nani? Sungusungu jamii. Wanajifanya wao ni sungusungu jamii. Na hiyo kazi wanafanya kazi ya jamii, hakuna chochote wanacholinda. Watu kila siku wanaibiwa hapa. Kama hivyo kwamba yule bwana kuna duka aliibiwa hapa. Sawa.
Yangu anza kujitambulisha kwanza.
Wewe unaishi Keko hii?
Hapana.
Hebu angalia Keko hii. Hali yake ilivyo. Haina barabara, hamna njia hata kuingia Keko hii. Hatuna njia. Ikifika saa 12 tu umefungiwa gari unaacha kule. Njia moja utafikiri tuko South Africa hapa. Njia ni moja tu Mivinjeni. Na Mivinjeni yenyewe haipitiki.
Alafu tunasema tuna serikali na tunachagua viongozi, tunalipa kodi, majengo tunalipa kodi haya. Kwa nini tunakosa maendeleo? Sababu ya viongozi hao.
Jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Abasi Shadrack Nyamuhocha. Unaona?
Okay.
Ni mkazi wa Keko Machungwa.
Baada ya kikao hiki kutoa maamuzi ya kushughulikia malalamiko yenu ndani ya mwezi mmoja, umepokeaje maamuzi?
Hiyo ni maafiki. Hiyo ni maafiki. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Kero kubwa ni nini?
Kero kubwa ni uchafu ambayo tozo lilikuwa kubwa. Tozo kubwa. Na tozo hiyo hatukushirikishwa, kwanza kampuni hiyo hatuijui. Tulikuja kuambia tu hii kampuni inazaa takataka na kutoa ni kiasi kadhaa. Tulikataa, lakini matokeo yake tukalazimishwa. Sasa kwa sababu ilikuwa karibu na uchaguzi, tukasema tusivuruge uchaguzi. Au sio bwana? Sasa uchaguzi umekisha, tunasimama kidete. Kwanza tunahitaji mkuu wa mkoa. Sisi tunataka mkuu wa mkoa aone haya mambo, tunahitaji tumuone mkuu. Hivi kwa nini mkuu wa mkoa nani ametoka hapo yule nani yule alikuwa mkuu wa mkoa? Makonda amekaa hajakanyaga Keko. Au sio bwana? Wanawaambiaje kule hakuna nyumba. Ni kota ya polisi hamna watu. Lakini wanakusanya pesa. Na huyu bwana tangu amekuwa mtawala hata siku moja hajafika hapa. Huyo mkuu wa wilaya hajakanyaga hapa. Kuna tatizo gani hakanyagi hapa? Sisi hatuna haki. Tunaomba viongozi watakaoona wasikie. Wana Keko Machungwa tunahitaji viongozi. Hata katibu wa chama wa wilaya hajawahi kukanyaga hapa. Wale wa mkoa, unaogopa? Hajawahi kukanyaga hapa. Yaani lakini wakati wa uchaguzi utaona viongozi.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana. Kama ulivyoweza kushuhudia, au ni baadhi tu ya wananchi ambao walikusanyika katika ofisi za serikali ya mitaa Keko Machungwa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Waliweza kukusanyika na moja ya malalamiko yao ni kuhusiana na uzoaji wa taka ambayo ni tozo ambalo wanadai ni kubwa, lakini pia malalamiko yao ni stakabadhi ambao wanapewa sio zile ambazo zinahitajika na serikali, stakabadhi za mashine. Lakini umeweza kuwasikia, lakini viongozi wameweza kuwapa kutoa ombi kwa wananchi hawa.
Mpaka tufikie mwafaka. Na bahati nzuri mna wanasheria wazuri. Wamedadavua.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.